Wanafunzi waliomaliza kidato cha sita kisiwani Pemba wanaotarajiwa kujiunga na vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi wametakiwa kuwa makini pindi wanapoenda nje ya kisiwa cha Pemba kutafuta elimu ya juu, kwani wanakwenda kukutana na watu wenye mila na desturi tofauti na zao. Wito huo umetolewa na afisa mdhamini ofisi ya Rais Ikulu Pemba, Shueha Abdalla Omar, wakati wa semina maalum ya maandalizi ya kujiunga na vyuo kwa wanafunzi hao, ambapo pia amewataka kujiepusha na vitendo viovu kama vile rushwa, migomo na kadhalika.
Niendelee kuwaasa katika harakati za vyuo, mtakutana na wanafunzi tofauti kutoka nchi mbalimbali. Endeleeni kuwa raia mwema mnaofuata sheria na utamaduni huo huo ambao mmetoka nao majumbani kwenu. Epukeni rushwa na ufisadi, kwani rushwa inahatarisha maisha, rushwa ni adui wa haki. Pia nawaomba muongeze bidii katika masomo, dumisheni nidhamu, amani, utulivu na ushirikiano wenu. Epukeni migomo, kwani migomo inaturudisha nyuma harakati za kielimu.
Semina hiyo imefanyika katika ukumbi wa skuli ya sekondari ya Sheikh Idris Abdul Wakili Kizimbani Pemba. Imelenga kuwapa mafunzo au maelekezo maalum ya awali wanapojiandaa kwenda kuanza rasmi maisha mapya ya masomo ya elimu ya juu.
Ili uwe mwanachuo, jambo la mwanzo lazima uwe umesajiliwa. Kwa hiyo kitu cha mwanzo ni kuhakikisha umekamilisha usajili. Na usajili ule una ngazi, inategemea na vyuo, lakini una ngazi. Kuna ngazi ya ofisi ya udahili, lakini kuna ngazi za idara ambazo una masomo unasoma. Kwa lazima ukamilishe kote, alafu wewe sasa ndio unakuwa mwanafunzi halali wa chuo. Sasa hivi vyuo vingi mifumo imekaa vizuri. Unapokamilisha tu usajili unapata registration number yako kabisa. Registration number yako ndio jina lako kwa chuo kikuu. Ile nambari ya usajili unaipata kabla. Ukimaliza tu kusajili unapata namba yako ya usajili.
Mbunge wa jimbo la Gando Salim Musa Omar na mwakilishi wa jimbo hilo Mariam Thani Juma wametoa fedha taslim kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha sita jimbo la Gando waliopata ufaulu wa Division 1 na 2 kama hapa wanavyoeleza.
Nimesema leo nije tusalimiane nao na tukaonana na wataalamu tofauti. Wamepewa ushauri na saha vijana, kwa sababu wanatoka katika mazingira fulani wanaenda mazingira fulani, yaani wanatokea huku kwetu wanaenda katika mazingira ya vyuo. Kwa hiyo pia wajitambue wenye wao, wajitambue wajibu wao, wajue nini wanakiendea, wajiepushe na nini na nini. Kwa hiyo mimi na mwakilishi wangu Mariam Thani Juma tumeona tusiondoke tu wakavu, tuwapatie angalau chochote kusudi waweze kupata nauli, lakini pia na swala zima la ile fedha ya kuombea chuo. Unaweza ukaona ni ndogo, lakini kwa wengine ni mtihani.
Lakini kiupande wetu sisi, mimi na mheshimiwa mbunge, ndio tukaamua tuje tukae nao hawa wahitimu ili kuwasaidia chochote, ili kuwapa motisha kwa viongozi wao, wajue mbele wanakokwenda na nyuma wanakotoka, waendelee kujali familia zao na serikali yao kiujumla. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tumeamua kuwafanyia wanafunzi hawa ili wasisahau viongozi wao, ili waendelee na masomo yao vizuri.
Aidha, mbunge huyo ameahidi kutoa zawadi ya kompyuta mpakato yaani laptop kwa kila mwanafunzi aliyepata Division 1 jimboni hapo, iwe kama motisha kwa wanafunzi wengine.
Lakini pia kwa sababu leo ni wanafunzi wa Pemba nzima ambao tumekutana nao hapa, kwa wale waliowahi, kuna wengi nasikia wamesafiri. Tutafanya utaratibu mimi na mwakilishi wangu kuwaita mahasusi wa jimbo la Gando kutimiza ahadi zetu, sababu kama mbunge tulikuwa tunatoa ahadi kwenye majukwaa kwamba yote atakayepata Division 1 tutampa laptop. Shughuli hii itafanyika inshallah mwezi wa 10 punde tu baada ya kumaliza ligi yetu ya Suluhu Cup. Kama unavyofahamu kwamba tunaanzisha ligi ya Suluhu Cup kesho kutwa. Tunataka kila mwanafunzi anatoka Gando mwenye Division 1 na mwenye Division 2 kwa upande wa wanawake aondoke hapa akiwa na mkoba wake wa laptop vizuri, anaelekea chuo, ikiwa kama ni sehemu ya motisha kwa wale wengine walioko form 6 kwa sasa, wajitahidi na wao ili waje wapate laptop kutoka kupitia kwa mbunge na mwakilishi.
Tukumbuke kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 tuna zoezi la sensa. Tujitahidi kushiriki katika zoezi hili, tuwaelimishe wenzetu. Sensa ina faida nyingi katika nchi yetu. Tutaweza kujua Gando kuna wananchi wangapi, kuna wanafunzi wangapi. Tukiangalia habari tofauti ambazo zinatolewa mle ama taarifa, itaweza kukusaidia wewe kuweza kujua ama kuweza kujua katika eneo lako kitu gani kinatakikana. Serikali pia itaweza kujipanga kuangalia mkakati Ambao unao wa 2025 kuweza kujua dira hii tuweze tukufika wapi. Kwa hivyo mjitahidi sana kushiriki katika zoezi hili, tukubali kutoa taarifa, na si taarifa tu, lakini tutoe taarifa zilizo sahihi.